Habari YouTube, karibu tena channel yangu. Kama wewe ni mgeni, mimi naitwa Grace. Naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara. Kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena. Katika video hii ya leo nimewaleteeni kitu kizuri sana. Nimewaleteeni steaming ambayo inaendana na aina ya nywele yako au porosity ya nywele yako. Kwa sababu fulani fulani ndio maana nimeamua niwaletee hii video. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunufaika. Okay, nimewaleteeni hii video kwa sababu watu wengi sana wanatumia steaming mbalimbali bila kufuata mpangilio maalum. Unakuta labda amesikia labda steaming hii inafaa, akajaribu kutumia steaming hii inafaa, akajaribu kutumia. Kwa hiyo anatumia steaming nyingi afu unakuta hapati matokeo. Kwa hiyo unapokuwa unatumia steaming, hakikisha unatumia hata kwa mwezi mzima steaming moja ili uone je itakukubali au itakukataa. Lakini unapokuwa unatumia wiki hii steaming hii, wiki ijayo steaming hii, ijayo steaming hii, hauwezi kujua kati ya hizo steaming ni ipi ambayo imekukubali na ipi ambayo imekukataa. Kwa hiyo unatakiwa utumie at least mwezi mzima steaming ya aina moja. Mwezi unaofuata steaming nyingine, unaofuata steaming nyingine. Hapo ndo utaelewa kwamba steaming ambayo nimetumia mwezi wa kwanza ilikuwa ni nzuri zaidi ya mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Kwa hiyo ile steaming ndio imekubali nywele zangu. Kwa hiyo naomba nikawaonyeshe steaming ambazo ni bora kutokana na aina ya nywele zako. Kwa hiyo nikishakuonyesha hii steaming, hakikisha mwezi wa kwanza unatumia steaming hiyo. Then mwezi utakaofuata utatumia steaming nyingine ambayo utakuja kuipendekeza hapa hapa kwenye channel yangu. Kwa hiyo naombeni msitoke. Okay, basi leo nitaanza na wale watu ambao wana medium porosity na high porosity I mean. Medium porosity ndio wale ambao nywele zao wakidumbukiza kwenye maji nywele inakuwa ipo katikati ya glass. Alafu na wale wa high porosity nywele inakuwa imezama mpaka chini. Hao ndio wenye nywele ambao hazina afya vizuri. Unaona eh? Kwa sababu nywele zako hazina afya vizuri, unahitaji steaming ambayo yaani wewe kwanza unahitaji protein treatment ya kutosha zaidi ya steaming, kwa sababu protein treatment ndio inarudisha afya ya nywele zako. Kwa hiyo kwa sababu wengine hawaelewi maana ya protein treatment vizuri, unatakiwa utumie steaming ifuatayo. Kwa hiyo kwa mwezi huu wa kwanza hakikisha unatumia mchanganyiko wa vitu hivi hapa. Utumie maji ya mchele, utumie na asali. Hakikisha ukosi asali, yaani asali lazima iwepo. Maji ya mchele, asali, parachichi, ndizi na maji ya kitunguu maji. Kama una medium porosity na una high porosity ile ambayo inazama mpaka chini, basi hakikisha unatumia mchanganyiko wa vitu vitano. Changanya pamoja kwenye blender, blend, usitie maji. Viblend tu vyenyewe vizito utumie kwa mwezi, mara mbili kwa mwezi, utapata majibu. Kama wewe una ile low porosity ambayo inaelea, hii hapa achana nayo kwanza, kwa sababu humu kuna protini ya kutosha, kuna parachichi na kuna asali. Hizi hapa ni protini, na pia kuna steam za kutosha, kuna ndizi, kuna maji ya mchele na kuna kitunguu. Hii hapa ni kwa ajili ya watu ambao nywele zao zimeharibika sana. Hiyo vitu vitano vinapatikana majumbani. Huwezi kukosa parachichi, huwezi kukosa ndizi, maji ya mchele huwezi kukosa, wali mnakula kila siku. Haya, nini tena, maji ya kitunguu maji huwezi ukakosa. Ni vitu ambavyo vinapatikana nyumbani. Kwa hiyo naombeni huu mwezi wa kwanza, kama una shida kutokufahamu steaming gani ambayo inajali nywele zako, basi naomba ufate hii video, itakusaidia. Kwa huu mwezi wa kwanza, yani kuanzia weekend hii tuseme, jitahidi kutumia hii steaming ambayo nimekwambia. Endapo una medium na una high porosity, tumia hii steaming kwa huu mwezi mzima, kuanzia mwezi wa 10 huu mpaka mwezi wa 11 mwanzoni. Tumia hiyo steaming. Tumia mara mbili kwa mwezi. Kila baada ya wiki mbili unaweka, unaweka, unaweka. Weka ya kutosha, unakaa nayo kwa muda wa lisali moja, ndio unakuja unaosha na maji tu. Matokeo utakuja kuyapata. Haya, tunaenda kwa wale wenye nywele nzuri ambazo zina afya, wale ambao zinaelea elea, wale wa low porosity. Okay, basi kama una low porosity, maana yake nywele yako sio mbaya sana. Yaani nywele yako haihitaji protein treatment nyingi, na ukizidisha protein treatment pia nywele yako itapata shida, utaiharibu. Kwa hiyo ni kama tu mwili, unakuwa una afya lakini ukaanza kula diet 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 upate afya nzuri. Ukizidisha tena unakuwa unaweza kujia kwa mnene, yani ukapata magonjwa hivyo. Na nywele ndio hivyo hivyo, protein treatment ikizidi inakuwa sio nzuri kwenye nywele zako. Kwa hiyo kama una low porosity, nywele yako inaelea pale juu, hakikisha unapata steam ya kutosha. Na ninakushauri sana utumie maji ya mchele pamoja na maji ya mchele, asali huko usikose. Yaani asali ni kwa wote, lazima uwe nayo. Asali ndio kila kitu. Maji ya mchele, asali pamoja na ndizi. Hivyo vitu vitatu ni vya muhimu sana. Kama umekosa asali, basi tumia parachichi. Usichanganye asali na parachichi mara kwa mara endapo una low porosity, kwa sababu hiyo yote ni nini? Ni protini. Kwa hiyo weka tu protini moja itakusaidia. Kwa hiyo unatumia maji ya mchele, asali au parachichi na ndizi. Hivyo vitu vitatu.
Utakuja kunipa matokeo hapa. Changanya kwa pamoja, then unaosha nywele zako vizuri na shampoo. Nishaonyesha namna ya kuosha nywele na kupaka steaming sana. Unaosha nywele zako na shampoo, unakuja unapaka ile steaming yako. Baada ya saa moja unaenda unaiosha na maji tu mengi. Baada ya hapo unakuja unapaka condition. Condition pendeleeni za asili, mimi naona ni nzuri zaidi. Kama una aloe vera unakwangua ile jeli yake, ule uteute wake ule unakwangua, unatumia kupaka kama leave condition. Au kama una bamia unatengenezea ule ute wake unapaka kwenye nywele zako. Unakuwa ushapata jeli ya bamia ambayo ndio condition ya asili zaidi. Kwa hiyo ushamaliza kuosha, unapaka conditioner yako, alafu unapaka na mafuta. Then tayari ndani ya mwezi mmoja matokeo mtakuja kunipa hapa. Endapo sasa hapo ndo utakapofahamu kwamba hii steaming imekukataa, ndipo utaanza kutafuta steaming ya aina nyingine. Lakini wale ambao mnatumia steaming yani bila mpangilio, yani wiki hii unatumia parachichi na ndizi, wiki ijayo maji ya mchele, wiki ijayo kitunguu, wiki ijayo fulani. Kati hizo steaming haziwezi kukubali zote. Kuna moja ambayo inakukataa, itakukataa bila wewe kufahamu, na hautojua ni ipi ambayo imekukataa. Utabakia tu kusema kama steaming naweka lakini nywele zangu hazikui, zinaharibika. Kumbe kuna steaming moja ambayo imekukataa kati ya hizo ambazo unatumia. Kwa hiyo jitahidi kuchunguza aina gani ya steaming ambayo itakufaa kwa nywele zako. Yaani unaweza kutumia hata miezi 6 kuchunguza mpaka uipate, na ukiipata utaenjoy, maana utakuwa unatumia kila siku ile steaming ambayo imekukubali. Okay, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii guys. Na video hii lengo lake kubwa ilikuwa ni tumeanza challenge ya kufahamu aina gani ya steaming ambayo itakuwa nzuri kwa nywele zako, na hii hapa ni challenge namba 1. Kwa hiyo endapo wewe nywele zako ukiona hizo steaming zimekukataa kwa ndani ya mwezi huu wa 10, hii hapa ni ya mwezi huu wa 10, au kama ni mwezi wote ule ambao umeanza, ni mwezi wako wa kwanza, tumia hii steaming kwa mwezi mzima, then utaona kama nywele zako zimebadilika, zimeanza kujaa, zimeanza kuwa nyeusi, zimeanza kupendeza, au zinarefuka refuka, kama zilikuwa ngumu zilikuwa laini, ujue zimekukubali. Kama nywele yako unaona inakamaa, inakuwa nyekundu, haikui vizuri, inakuwa ngumu, uone ijue imekukataa. Kwa hiyo ni mwezi mmoja wa challenge ya kwanza, then tutatengeneza video ya challenge ya mwezi wa pili ambao nitaiandaa mwezi wa 10 mwishoni. Kwa wale ambao zimekataa hizi, mtaenda kutumia ile, lakini na imani wengi zitawakubali. Usiache kwenda kujaribu jamani. Okay, nawapenda na imani steaming hizo mtaenda kuzijaribu. Bye, mpaka siku nyingine.